Singida. Dasi Singida aongoza kikosi kazi cha Samia wilaya Singida kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua kata ya Misuna. Katibu tawala wa wilaya Singida Naima Chondo leo Agosti 22, 2024 amesikiliza mgogoro wa ardhi kati ya wananchi wa kata ya Misuna, ambapo kwa leo amesikiliza kero ya Bi Aisha Mustafa mkazi wa kata ya Misuna akidai eneo lake la ardhi kutoka kwa taasisi ya BAKWATA mkoani Singida. Bi Aisha aliwakilishwa na mtoto wake wa kiume, naye alikuwa na haya ya kusema.
Tungeanza kumsikiliza mlalamikaji, karibu mama, tumsikilize.
Mimi eneo hili ni la kwangu, nina muda mrefu sana, tangu 79 niko kwenye eneo hili. Nimekuta hapa kuna poli, nadhani vielelezo vipo bado vipo, lakini hapa mimi nimekuja nikaanza kufyeka mwenyewe, nimefyeka nikaanza kulima. Mara ya kwanza nimelima mihogo, mihogo ikawa
Mwaka gani huu?
80,
Yaani labda niseme nimsaidie.
Nani anaotoa taarifa?
Mimi ndo natoa taarifa.
Kwa hiyo mama anyamaze. Haya. Wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi 84.
Na mama umelipata eneo mwaka gani?
79.
Yaani iko hivi, ana changamoto saa ingine akiwa kuna watu wamejaa, huwa ana ile temper anashindwa na
Hamna shida, tunakusikiliza, tuko kuwasikiliza.
Hili eneo ni tangu mwaka 74. Tangu mwaka 74 ndo amekuja kuhamia maeneo haya. Na alikuwa kwanza alikuwa ni mwajiriwa wa manispaa. Unaona? Baada ya kusafisha eneo hili akawa analima pamoja na kuvunja mawe. Ndivyo namna eneo hili tulivyofanyaje, lilivyopatikana. Sasa kwa miaka yote hiyo ndio tulikuwa nalitumia mpaka wakati huu unavyoona. Mpaka imefika mwaka 2007 ndio tukawekewa zuio kwamba tusiendelee kulitumia eneo hili, ni eneo la taasisi.
Mwaka gani?
2007 ndio tukawekewa zuio kwamba tufanyaje, tusiendelee kulitumia eneo hili, ni eneo la taasisi. Ikabidi tuhoji wamelipataje eneo letu. Hapo ndipo utata ukaanza. Hatukuwa tunajua tupate utaratibu gani, umeona. Katika kuzunguka huku na huku bado maneno yakawa yamezidi. Ile 2016 tukaenda kwa mkurugenzi wa manispaa. Tukaenda tukamwambia, bwana, sisi kuna eneo letu tunazuiliwa kulitumia na nani, na taasisi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi turudishiwe eneo letu, kwa maana ofisi yako ndio imefanyaje, imewagaia, wanasema. Akasema sasa hili swala lenu nendeni wapi? Baraza la kata, shughuli yenu ikaanzia huko. Tukaenda baraza la kata tukaanzisha kesi. Baada ya kuanza kesi tukasimama na Alhaji Juma Daudi ambaye ndio alikuwa anakuja na ndio aliotuwekea zuio. Baada ya kuendesha ile kesi kwa muda, ikafikia hatua ikatolewa maamuzi kwamba ikatolewa maamuzi 2018. Maamuzi yaliyotoka kwamba watu wa baraza walikuja kukagua eneo na kusikiza majirani zetu. Sema kwamba ile eneo mmiliki halali ni huyu wa 74, maana ndo kaliandaa na nini. Haya.
Hiyo nani hukumu mnayo? Zile karatasi hizo za baraza.
Zipo.
Mlishinda?
Tulishinda kesi ndio.
Mnazo?
Baada ya hapo
Mpe mwanasheria.
nisaidie basi kutoa. Baada ya hapo akakata rufaa huyo Alhaji Juma Daudi akakata rufaa akasema hivi, ili eneo lina thamani kubwa, kwa hiyo baraza la kata alikustahili kufanyaje kusikiliza hii kesi.
Mm.
Akakata rufaa, ndo kesi ikaenda baraza la ardhi wilaya. Sisi tukaenda kule tukaambia mwenyekiti wa baraza, bwana, sisi hatukuwa tunataka nini thamani ya eneo, sisi tulikuwa tunachokihitaji ni eneo letu. Sasa kama wanahitaji thamani ya eneo, wanataka watulipe fidia au wafanyeje? Maana yeye anaposema kwamba thamani ni kubwa, ina maana kuna kitu kinatakiwa kiendelee, kuna kulipwa fidia au kuna biashara inataka ifanyike baina yetu. Lazima sisi hatuhitaji hivyo hiyo thamani, kujua thamani ya eneo wala nini, maana sisi plani yetu ilikuwa bado, umeona. Kwa hiyo kwa mazingira hayo wao wanajua walivyofanya. Ndio ikafikia hatua yule mwenyekiti wa baraza kule akasema hili swala tunafanyaje, tunalifuta kwenye baraza hili. Kama kuna mtu hajaridhika, kila mtu abaki kwenye nafasi yake. Kama kuna mtu hajaridhika akaifungua upya. Ndio tuliishia hivyo.
Katibu tawala Naima Chondo alimkaribisha katibu wa BAKWATA mkoani hapo Burhan Mlau, naye alikuwa na haya.
Mimi ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida. Katika manispaa yetu ya Nianze ya Singida kuna maeneo ambayo yalitengwa kwa ajili ya taasisi, maana taasisi ziko nyingi. Iko taasisi ya BAKWATA, iko makanisa na madhehebu yao, lakini maeneo niseme mengi yaliyotengwa, ilikuwa tunaletewa barua ya fidia kwamba eneo hili inatakiwa kuna watu wanaishi au kuna mtu anaishi eneo hilo, inatakiwa alipwe fidia. Lakini kwa eneo hili ambalo lina mgogoro kwa sasa, hatukupata taarifa yoyote wala barua yoyote kutoka kwa manispaa au kwa mlalamikaji. Eneo hili ni la fulani, ila tu sisi eneo hili tumepata ofa mwaka 1995, lakini tukaja tukapata hati miliki mwaka 2015. Mpaka hapo ilikuwa hatujapata malalamiko ya kutoka sehemu yoyote. Na mwanzo kabisa mgogoro wa wanafamilia hawa ulikuwa huko kwa Juma Daudi na wao, yaani ilikuwa haihusishi nani? BAKWATA. Ilikuwa haihusishi kwamba tumeleta barua ya malalamiko, kuna jambo moja mbili tatu. Na ramani ambayo imetengenezwa ambayo ipo, ramani nimeanzia kule ikakuja mpaka kupita nyingine mpaka kanisa, na maana ilikuwa iko kwenye ramani yetu hii.
Halo.
Kwa hiyo hii haya malalamiko, kama mtu amekosea, wao wangemdai labda mkurugenzi, kwa sababu sisi tumepewa kisheria na taratibu zimetumika hivyo kwamba hati miliki hii na ofa tumeipata toka mwaka 1995. Ina maana ingekuwa ni hivyo basi wangeanzia mwaka 1995 kwamba walete malalamiko ya kuja kudai fidia kwetu, watuletee barua kwamba tunadai. Lakini sasa hii imekuja kuanza juzi, tumeletewa nani kwamba tunataka tupewe fidia, wakati miaka imepita mingi. Hata ingekuwa ni eneo lao, siwezi kukataa, lakini taratibu ingefuata, wangechukua taratibu kwamba moja, mbili, tatu. Kwa mfano sisi tulikuwa tuna maeneo yaliyotengwa yako Jine Mandevu, kuna eneo moja liko pale Wasimu, tuliletewa.
Ilipofika zamu ya kuhitimisha, katibu tawala wa wilaya hiyo alikuwa na haya pia.
Tumesikiliza hapa yote walioongea, tumemsikiliza mdai, mlalamikaji na mlalamikiwa.
Ah, sawa. Ulikuwa Kongo.
Kwa hiyo mama yangu na Shehe Burhani hapa, sisi tumeyachukua yote, tumeyachukua na tunazo hizi documents, kisha kufanyiwa kazi hili swala, na kama kuna mtu atahitajika kuja kutoa maelezo, tunaomba msisite, upande wa mlalamikiwa na upande wa mlalamikaji.
Sawa, baadaye.
Pia tunawaita ofisini ili kwa kuwa jambo tumeshakuja sasa, eneo tumeliona sasa hivi kwa macho, tumewasikiliza. Nashukuru leo tuko pamoja na mashahidi tumewasikiliza hapa. Kwa hiyo ambaye atahitajika ofisini, tungeomba tupate ushirikiano ili jambo liishe. Hatupendi watu kuishi kwa makesi, kwa malalamiko. Yule mama analalamika kila siku, anazunguka BAKWATA wanataka kuendeleza hapa dini na wenyewe wawe kwenye eneo ambalo linalalamikiwa, sio kitu sahihi. Kwa hiyo kila mtu atapata haki yake kutokana na